Mwanamume amepewa majukumu tofauti katika ndoa na yako katika maumbile yake. Si hawawezi kuchagua. Yaani mwanamke hawezi akachagua majukumu ya mwanamume kwa sababu hayawezi, kwa sababu si sehemu ya maumbile yake. Mwanamume hawezi kuchukua majukumu ya mwanamke kwa sababu hayako katika maumbile yake. Na hapo ndipo siri kubwa ilipo. Wajibu wa mwanamume katika ndoa, na hapo wajibu ni tofauti na haki, ni tofauti na mamlaka. Sawa. Haki ni sawa, mamlaka ni sawa, lakini wajibu au majukumu ni tofauti. Sasa wajibu au jukumu la mume katika ndoa ni kuwa kichwa. Ni kuwa kichwa, kwa maana ni kiongozi. Mwanamume kuwa kiongozi katika ndoa sio uchaguzi wake na sio utashi wake, si swala la kujiamulia kwamba nataka niwe kiongozi au nisiwe kiongozi. Hateuliwi, hachaguliwi, isipokuwa tu kwa kule kuzaliwa akiwa ni wa kiume, amewekewa katika maungo yake ya kiume kuwa kiongozi atakapoingia katika ndoa. Na kanuni hii Mtume Paulo anaitaja katika misingi ya mume anakuwa kiongozi kwa sababu alitangulia kuumbwa kwanza. Alitangulia kuumbwa. Ni kanuni ya kutangulia ndio inamfanya kuwa kiongozi. Na Mungu aliongea na Adam peke yake kabla Eva hajakuwepo, akamkabidhi majukumu yote ya kulima na kutunza bustani na kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kila kitu. Eva alipoumbwa, Mungu hakuongea na Eva juu ya kitu chochote. Eva aliambiwa na Adam. Umeelewa hapo eh? Hiyo ndio itifaki katika ndoa. Kwa kuwa Adam alitangulia kuwepo, kuumbwa, akapata. Sasa ninaposema mwanamume kwa kuwa kiongozi, usitunishe mabega alafu kaanza kutamba kwa mwanamke, mimi ni kiongozi wako, mimi ni kiongozi wako, mimi ni kiongozi wako, mimi ni kiongozi wako. Si swala la kutamba, ni swala la kuwajibika. Pale unapotakiwa kutoa majibu alafu unakuwa na kigugumizi, unadhalilisha wajibu wako. Wanaume kimetugeukia. Kuwa kiongozi sio sauti wala mungurumo wa sauti, mimi mwanamume, wala sio ndevu. Kuwa kiongozi ni kuwa msemaji na mtoa majibu katika ndoa. Mke atakuuliza maswali yote hata kama majibu na yeye anayo.
Mke atakwambia hivi hivi, hela ya chakula iko wapi? Hata kama anajua huna. Hata kama anajua huna. Kwenye maumbile yake alivyosukwa na Mungu, anajua mume wangu hawezi kukosa majibu ya maswali ninayomuuliza yanayokwenda na wajibu wake. Kwa hiyo akisema mke kwamba hela ya chakula iko wapi, alafu namwambia kwani hela iko wapi? Kwani unaona kwamba hakuna hela? Hayo sio majibu kwa mwanamke. Hayo sio majibu kwa mwanamke. Hello. Nimebakiza dakika 3 tu. Mwanamke anataka majibu yanayotimiza wajibu wako katika ndoa. Anajua huna fedha, lakini atauliza kwa sababu ni wajibu wako kutoa fedha kwa chakula, alafu ujibu utazipata wapi, na aliridhike kwamba kweli zitapatikana. Sasa mwanamume, kama wewe una kile kipaji cha uongozi, unapojua hakuna pesa kabisa na hujui zitapatikanaje, tangulia wewe kuleta mjadala kabla hajakuuliza mwenyewe. Si una kipaji cha kuongoza? Naambia mke wangu, najua kwamba kuna pesa, lakini hapa nina mipango imepangana vizuri sana. Sasa nataka tupeane majukumu, alafu na wewe pia nataka na wewe pia upate uzoefu. Wewe unafikiri kwa dharura hii pesa ya leo itapatikanaje? Unaweza kutoa mawazo. Sasa yeye mama kwa kushikisha, ala, kumbe anishikisha wazo, inawezekana, unajua nilificha kibindoni wakati fulani, unajua, basi hiyo hiyo kwa leo hiyo ishughulike leo, wakati mimi naendelea na mipango mingine. Kwa hiyo atatumia hela yake kwa maelekezo yako bila yeye kujua kwamba yani wewe hapo umemwahi kabla hajakuwahi. Ni mfano wa kuchekesha, lakini nakwambia nafasi ya mwanamume katika ndoa, wajibu wa mwanamume katika ndoa. Yaani ni aibu kwa mwanamume kumwambia mke, aisee, sina kitu kabisa, sijui nitaenda, sijui nifanyeje. Yaani mwanamke anadua kabisa kabisa, haelewi hiyo lugha, haelewi hiyo lugha. Na mwanamume usije ukafikiri ukisha kumwambia mke kwamba sina kitu, siwezi, najua, fanya mwenyewe utakavyoona, alafu kweli afanye mwenyewe atakavyoona, alete chakula ule, alafu jioni eti umwambie sasa unajua unasemaje? Hakuelewi. Umeshashuka heshima yako ndani ya moyo wake, hata asipokuambia. Atakwambia nimechoka, sijisikii. Basi.
Haya, twende kwa mwanamke. Nafasi, wajibu, jukumu la mwanamke katika ndoa. Jukumu la mwanamke katika ndoa ni msaidizi mwenza. Msaidizi mwenza. Msaidizi mwenza. Counterpart. Mwenza. Msaidizi mwenza. Nilizungumza habari za nafasi ya mwanamke katika kanisa. Wale mliokuwepo mtakumbuka, wale ambao hamkuwepo siwezi kurudi kwenye hilo somo kwa sababu muda wangu umekwisha. Nazungumzia tu nafasi, wajibu wa mwanamke katika ndoa ni msaidizi. Tuliposoma lile andiko la Mwanzo 2:18, Mungu amesema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa neno hili msaidizi sio assistant, sio junior, sio mtu duni anasaidia ambaye yuko bora kuliko yeye. Sio makamu, sio msaidizi kwa title, ni mwezeshaji wa mambo ambayo mume amepungukiwa na hawezi kuyafanya hata angetaka. Kwa mfano, mume hawezi kubeba mimba wala kujifungua. Unasikia hiyo? So, si wajibu wake. Si wajibu wake. Kwa hiyo mke ni msaidizi katika majukumu ambayo mume hawezi kuyafanya, lakini ni lazima yafanyike katika ndoa. Swala la uzao, la uzazi linawahusu wote wawili, lakini mke amepewa jukumu la kutunza uhai wa familia, na hiyo iko ndani ya maumbile yake. Wakati mwanamume amepewa jukumu la kuongoza na kutunza familia yake, mwanamke amepewa jukumu la kuwezesha mambo ambayo mume hawezi, lakini ya lazima katika ndoa, lakini pia kutunza uhai wa familia. Ndio maana mama atabeba mimba, atazaa mtoto, baada ya miezi 9 mtoto atazaliwa, ataanza kuongea na mtoto toka amezaliwa, na wataelewana kati ya mtoto na mama mpaka mtoto atakapokuja kuanza kuongea maneno yake mwenyewe. Na mara nyingi mtoto huanza neno la kwanza la kuongea huwa ni mama. La pili baba. Kwa hiyo wajibu wa mke ni kutunza familia. Ndio maana kimaumbile uwezo wa mwanamke umo katika hisia. Umo katika hisia. Anaweza kutambua vitu kwa hisia tu.
Na uwezo wa mwanamume katika wajibu wake uko katika akili, katika kufikiri, kureason. Mwanamume ameumbwa kureason, kufikiri. Mwanamke ameumbwa kuhisi, kutambua kupitia hisia. Kwa nini kupitia hisia? Kwa sababu analea uhai wa mtoto wakati mtoto hajawa na akili timamu. Kwa hiyo anaweza kutambua, kumwelewa mtoto anataka nini bila kuzungumza, kwa kutumia akili. Lakini hiyo hisia anaweza akajua hatari inayoikabili familia, na akamwambia mume, mimi mume wangu na mimi hiyo safari unayotaka kwenda mimi sijisikii vizuri. Alafu mume anasema kwamba kwani kuna nini? Atakwambia sina maelezo, lakini sisikii. Nipe sababu. Sasa nipe sababu, mimi nimeshapanga hii na unajua maana 1 2 3, yote hiyo nakubaliana na, lakini kwa kweli nasikia mimi sioni kama ni vizuri kwenda kwa sasa hivi. Sasa ukiona kuna kamjadala hako, hatoi maelezo kwa sababu hana, kwa sababu hakuumbwa kureason, ameumbwa kuhisi. Mwanamume unatakiwa uwe makini, ujue kwamba hapo kuna kitu fulani ambacho mimi sina, lakini kiko ndani ya mwenzangu, lazima nikisikilize. Ukishupaza shingo itavunjika bila dawa. Muda wangu umekwisha.
Asante.